Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, maneno ya Sheikh Sharawi rahmatullah alayh leo anamnukulu mtu mwingine akisema, qila li ahadi al-ubbad ma huwa as-sabru al-jamil, qal an tubtala wa qalbuka yaqul alhamdulillah. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anamnukulu mtu mwingine akisema, qila li ahadi al-ubbad ma huwa as-sabru jamil, faqala qala an tubtala wa qalbuka yaqul alhamdulillah. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, anasema mtu mmoja katika wacha Mungu wenye kufanya ibada kwa wingi, anaulizwa huyu mtu nini kusudio la kauli katika Qur'ani as-sabru jamil, ma huwa as-sabru jamil iliyokusudiwa katika Qur'ani? Na jawabu lake lilikuwa qala, kwa kusema antubtala, kwamba mtu unapopata mtihani wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wa qalbuka, moyo wako haujanyongeka, moyo wako umesimama kidete katika kupokea kila kinachokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kinachokuja kwa Mwenyezi Mungu ni kina kheri na mimi, kikiwa kizuri kwa kibaya, hii ndio qadarullah ambayo tunayoamini. Wa qalbuka yaqulu alhamdulillah, kwa jambo hili kunifika, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu. Naam, naam, ndio inavyotakikana iwe hivyo, kwa sababu hujui yaliyofichika kwenye ibtila, kwenye mtihani huu uliopata. Antubtala wa qalbuka yaqul alhamdulillah, upewe mtihani mazonge kuzonge, na huku moyo wako unasema alhamdulillah, usinyongeke kama watu wengine. Ah, nimefanya nini mie? Nimefanya nini kwa Mwenyezi Mungu wangu hata nifikie yote masaibu? Kwa nini wengine haiwafike, nilijamie tu, kila balaa linanishukia mimi tu? Maneno haya yanasemwa sana. Mtu angelibadilisha akasema alhamdulillah kwa kila jambo, kwa sababu halikufiki jambo ila Mwenyezi Mungu kishakuandikia, kama ilivyokuja qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ikiwa kataba Allahu ametuandikia, sio alaina, dhidi yetu, lana, kwa ajili ya maslaha yetu. Na hii maana yake kwamba jambo linalokufika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kakufikishia, kakupa na kutizama, utasubiri au hutosubiri, na kama utasubiri basi kuna kheri. Ndio hiyo ndio sabru jamil. Tunapoona katika Qur'ani wakati mwingine inakuja kauli ya sabru jamil, wakati Nabii Yaqub alipoambia watoto wake, wakati huo wamshamtumbukiza Yusuf katika kisima, na wakaja wakatoa kusema uongo, unaona nguo kanzu yake hii imeingia damu, ameliwa na dhib, mbwa mwitu, sio? Qala bal sawalat lakum anfusukum amra, mtihani mkubwa. Ninyi nafsi zenu zimekufanyeni mfanye jambo baya juu ya mwanangu huyu. Hayo mnaniambia mimi siamini. Fasabrun jamil wallahu almusta'an. Hapo ndio inakuja maana basi ya subra ni njema. Subra kwa balaa aliyoipata kupoteza mwanawe kipenzi chake Yusuf, na huko anasema nini? Fasabrun jamil, lazima nisubiri. Wallahu almusta'an, mwenye kutegemewa ni Allah. Na alipokuja kupoteza mtoto wa pili, Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, hata huyu pia mara ya pili mmefanya ndugu yake Yusuf Binyamin mmemfanyia hivyo hivyo. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, na subra ni nzuri. Haya ndio Mwenyezi Mungu alionitakia nifike. Asa Allahu an yatiani bihim jamia, na hii ni dalili kwamba tunapofikwa na jambo muombe Mwenyezi Mungu rehema zake, omba unachokitaka, alafu ili Mwenyezi Mungu akupe. Anakupa mitihani ili uwe mustajabu da'wa. Ukisubiri ukashukuru ukasema alhamdulillah, dua zako zinakubaliwa. Tazama dua aliyoomba Yaqub hapa, kasema bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia, asa Mwenyezi Mungu akaletea wote wawili Yusuf na nduguye Binyamin. Na pia imekuja katika sura Al-Hijr aya 85, wa inna sa'ata la'atiyatun, saa inakuja, kiama kinakuja, hesabu kubwa iko huko. Fasfahi safha aljamil, basi wewe samehe, ukusamehe kule kulikuwa kuzuri kabisa. Alafu pia imetumika tena alipoambiwa Mwenyezi Mungu awaache wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema nini katika aya 28 sura Al-Ahzab? Akasema fataalaina umatti'kunna, njoni nikupeni mataa yenu kutoka nyumba, wasarihkunna sarahan jamila, nikuacheni mwacho uliokuwa mzuri kabisa, mwende zenu bila ugomvi, bila kuwekeana undani, bila kufanya kulipana kisasi, bila chochote. Na hii ndio nini sarahan jamila. Na akasema tena katika Ahzab tena famati'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, katika aya 49 na 28 hiyo. Halafu inakuja katika sura Maarij, fasbir sabran jamila, uwe na subra, usiweke undani, stahamili, yatakufika mengi. Usiwe katika kuwalingania watu, usikasirike, usichoke, usiweke undani, usigombane, usifanye lolote, vumilia. Huko ndo kuvumilia uzuri na ndo subra yenyewe hiyo. Fasbir sabran jamila, wache endelee na kufuru zao, innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Kwa hivyo hii ndio kusudio kwamba tulipoulizwa hapa nini maana sabrun jamil, kasema kwamba kupewa mitihani, antubtala, ukapewa ibtilaat, mitihani mikubwa, wa qalbuka, moyo wako nasema nini? Yaqulu alhamdulillah. Kama siku ile anakilishwa kina Khabbab ibn al-Arat, alikuwa anateswa, ukfur bi Muhammad, sema maneno yote mabaya juu ya Muhammad, na akawa anasema, akaja analia, anasikitika, ya Rasulullah, mimi nimesema maneno dhidi yako, nimekufuru, nimesema mbele katika adhabu kali, sijaweza kustahimili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, kaifa tajidu qalbak, moyo wako unaonaje, unasema nini? Wacha yale unasema mdomoni. Bilali anasema mdomoni ndio moyoni. Bilal ibn Rabah anasema ahadun ahad, niadhibuni mtakavyotaka mpaka mniue, mtamiliki kiwiliwili changu, lakini moyo wangu hamumiliki. Muhimu, ala wa hiya alqalb aljasad. Katika jasad kiwiliwili kuna kipande cha nyama, kikitengenea kila kitu kinatengenea, na kikiharibika basi kila kitu kinaharibika. Ala wa hiya alqalb. Kwa hivyo hapa antubtala, unapewa mitihani, lakini wa qalbuka yaqulu alhamdulillah. Alipoulizwa Khabbab bin Arath, kaifa tajidu qalbaka, akasema mutma'innun bil iman, moyo wangu umetulia katika imani. Nasema mdomoni tunakufuru na kusema kwa ubaya ya Rasulullah, lakini moyo wangu umetulia. Kaifa tajidu qalbaka ya Khabbab, anasema mutma'innun bil iman, moyo umetulia katika imani. Kwa hivyo alqalb huwa alaham, yaliyokuwa katika moyo. Mtu anasema maneno lakini moyo kinyume chake. Huu ndio unafiki. Unaposema jambo na ukaapa, wakati wengine wanafiki wanaapa kwamba sisi tuko katika imani, na kumbe huku nyoyo zao zinakufuru. Kinachohesabiwa zaidi kwenye kinachotoka moyoni zaidi kuliko mdomoni, na yakiwafikiana ya moyoni na mdomoni, hiyo ndio kheri kubwa. Antubtala wa qalbuka yaqulu alhamdulillah, alhamdulillah, unashukuru Mwenyezi Mungu Yalokufika yote haya kwa ajili yako wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio uliotakia nifike kwa rehema zako, na ukiridhika kile alichokutakia Mwenyezi Mungu, basi utakuwa mtu uliyetulia kabisa, moyo unatulia, itminan katika imani. Hadha Allahu alam.